Rais wa Liberia George Weah siku ya Ijumaa alikubali kushindwa katika uchaguzi wa kiongozi wa upinzani Joseph Boakai baada ya kinyang'anyiro kikali na kumaliza kiti cha urais kilichokumbwa na madai ya ufisadi, lakini kusaidia kuhakikisha mpito mzuri wa mamlaka katika taifa hilo lililokuwa tete la Afrika Magharibi, shirika la habari la Reuters limeripoti. Boakai mwenye umri wa miaka 78, makamu wa rais wa zamani ambaye alishindwa na Weah katika uchaguzi wa mwaka 2017, aliongoza kwa asilimia 50.9 ya kura dhidi ya Weah aliyepata asilimia 49.1, huku takriban kura zote zikiwa zimehesabiwa, tume ya uchaguzi nchini humo ilisema siku ya Ijumaa. Matokeo hayo yanaashiria mabadiliko makubwa kutoka mwaka 2017 wakati nguli huyo wa soka duniani Weah akiwa amechanganyikiwa na wimbi la matumaini alimshinda Boakai kwa asilimia 62 ya kura. Nikinukuu kile alichokisema Weah kwenye redio ya taifa ni kuwa muda mfupi uliopita nilizungumza na rais mteule Joseph Boakai kumpongeza kwa ushindi wake. Naomba muige mfano wangu wa kukubali matokeo ya uchaguzi. Makubaliano ya Weah yanafungua njia kwa uhamisho wa pili wa kidemokrasia wa Liberia katika zaidi ya miongo saba. Ya kwanza ilikuwa wakati Weah alipoingia madarakani miaka 6 iliyopita. Maoni yake yalijitokeza katika Afrika Magharibi na Kati ambako kumekuwa na mapinduzi 8 ya kijeshi katika miaka mitatu, hivyo kuondoa imani katika uchaguzi wa kidemokrasia. Wakati uchaguzi unaendelea katika eneo hilo, shutuma za ulaghai huwa nyingi na matokeo hupingwa mara kwa mara mahakamani. Badala yake, wafuasi wa Boakai katika mji mkuu wa taifa hilo walicheza, kupiga kelele na kupiga honi za magari kwenye mvua baada ya matokeo karibu ya mwisho kutangazwa. Boakai ni mwanasiasa aliyezungumza kwa upole, aliibuka kidedea na Weah katika duru ya kwanza ya upigaji kura mwezi Oktoba, lakini chini ya asilimia 50 iliyohitajika kupata ushindi wa moja kwa moja na kusababisha duru ya pili siku ya Jumanne. Liberia inahitaji kujikwamua kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua zaidi ya watu 250,000 kati ya mwaka 1989 na 2003 na kutokana na janga la Ebola la mwaka 2013 hadi 16 ambalo liliua maelfu ya watu. Wengi waliona kuwa Weah hakufuata ahadi za kupunguza umasikini na kuboresha miundombinu ya nchi inayoporomoka. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.